Sana tutazame habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu na ni Novemba 26. Mimi naitwa Brown Jonas. Karibu sana na kusomea habari ambazo zimeandikwa kwenye upande wa gazeti la Habarileo, lakini pia kwenye gazeti la Dailynews, nako pia tutazama vichwa vya habari ambavyo vipo kwenye magazeti ya leo. Lakini kama kawaida gazeti la Habarileo kwenye ukurasa wa 8 lina msamiati, na msamiati wa leo ni neno kwiu. Kwiu ni hamu ya kula kitu fulani, aghalabu nyama, na hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ndio ambayo imesaidia kuweka ufafanuzi wa neno hili kwenye gazeti hili la Habarileo. Kwenye ukurasa wa mbele nianze na gazeti hili la Habarileo. Kubwa ni sheria mpya ya mafao kunufaisha wengi. Habari ndiko kwa kina katika ukurasa wa pili. Magereza 10 yateuliwa kutekeleza agizo la JPM, na habari kamili inasomeka katika ukurasa wa pili pia wa gazeti hili. Lakini watu wasiojulikana wamtisha RPC Pwani, na majambazi watatu wauawa katika majibizano ya risasi na polisi. Lakini pia fisi wa ajabu wa watishio Ngorongoro, imeandikwa hivyo pia kwenye gazeti hili leo ukurasa wa mbele. Habari katika picha ni Rais Magufuli akikomunika katika ibada ya misa takatifu ya Dominika ya 34 mwisho wa mwaka katika kanisa la Mtakatifu Petro parokia ya Oysterbay jijini Dar es Salaam hapo jana, na muonekano wake katika ukurasa wa mbele inaonekana hivi kama ambavyo inaonekana pia habari katika picha hiyo, Rais Magufuli akikomunika. Kwenye upande wa michezo kubwa, Yanga ya chanja mbuga imeandikwa hivyo, lakini pia Arusha mabingwa mbio za wanawake, na Tanzania wababe soka la ufukweni, Diamond akonga tamasha la Wasafi, na Kili Marathon yatangaza punguzo katika ukurasa wa 23. Tutaweza kusoma kwa kina kabisa taarifa hii na muonekano wake kwenye ukurasa wa michezo leo gazeti hili inaonekana hivi. Ukipata nakala yako basi waweza kusoma kwa kina kabisa kile ambacho kinakuwa kimeandikwa. Tukiwa kwenye upande wa gazeti la Dailynews kwenye ukurasa wa mbele, gazeti hili la Dailynews leo, habari kubwa ambayo imepewa uzito wa juu ni ya serikali kuanza kununua gesi ya mafuta ya petroli kwa wingi ifikapo mapema mwakani. Lakini pia serikali yaendeleza mpango wa kuwalinda wanawake watoto. Ni katika ukurasa wa mbele habari hiyo imeandikwa. Na zaidi ya wasichana 100 wakimbia kufanyiwa ukeketaji. Ni wapi hiyo? Basi undani wake pia leo upo humu. Habari katika picha ni Rais John Magufuli akisalimiana na watawa baada ya kumalizika kwa ibada hapo jana, na muonekano wake kwenye ukurasa wa mbele leo inaonekana hivi, na habari katika picha kama ambavyo inaonekana. Ukipata nakala yako basi unaweza kusoma kwa kina kabisa undani wa taarifa hizo ambazo mimi nimekufahamisha tu vichwa vya habari. Upande wa michezo, Yanga yafikisha michezo 12 bila ya kufungwa, bila ya kupoteza mchezo hata mmoja. Lakini pia wanariadha Arusha watawala mbio za wanawake kama ambavyo tumetazama kwenye upande wa gazeti la Habarileo. Na usajili Kili Marathon waanza kwa mbwembwe, tumetazama pia kwenye gazeti la Habarileo, gwiji la habari Tanzania. Hivyo ni vichwa tu vya habari kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Dailynews pamoja na ukurasa wa mbele wa gazeti la Habarileo, gwiji la habari Tanzania. Ukipata nakala yako basi waweza kusoma kwa kina kabisa taarifa hizi zote ambazo mimi nimekusomea hivyo vichwa vya habari. Asante sana na siku njema ya Jumatatu.